Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako na nambari moja pekee cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nikope lako sikio ili niweze kukumegea yale ambayo yamejiri. Ladies and gentlemen, siasa katika taifa la Kenya zinazidi kutokota, mahala ambapo ndani ya serikali viongozi ambao wako ndani ya mrengo wa Kenya Kwanza wanapimana nguvu waweze kuona ni nani ambaye yuko na misuli, ni nani ambaye yuko na wafuasi. Pameweza kuzuka mirengo miwili, Team Villagers, timu ambayo inaongozwa na Riggy G, na Team William Ruto ambayo inaongozwa na William Ruto, wanapimana nguvu. Na ladies and gentlemen, ukitaka kujua ujumbe wa William Samoei Arap Ruto, msikilize mtu ambaye anaitwa Oscar Sudi, Farouk Kibet. Wawili hawa wakizungumza, jua kwamba huo ujumbe ni William Ruto alikuwa automatically kuweza kuzungumza, but akaamua kuwaambia watu wake wa mkono. Na ukitaka kujua ujumbe wa Riggy G, watu wawili ama watu watatu. Number 1, tuko na Mutahi Kahiga, gavana wa Nyeri. Tuko na aliyekuwa women rep wa Laikipia, Cate Waruguru. Tuko na James Gakuya, Embakasi North MP. Watatu hao wakizungumza, jua wameweza kuzungumza akili ya Riggy G. Sasa basi, mnamo siku ya Jumapili tarehe 9 mwezi, leo tarehe 9 ya tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2024, Rais William Ruto na Riggy G walikuwa upande wa Nakuru kuhudhuria hafla ya Okorino, sijui ni Okorino ama Akorino Church. Rigathi Gachagua aliweza kuamua kuzungumza mateso ambayo anapitia ya ndege, lakini akaweza kumpigia Mutahi Kahiga aweze kuzungumza kwa niaba yake. So Mutahi Kahiga aliweza kutuma ujumbe mkali kuelekea kwa serikali kuhusiana na ndege ya kijeshi ambayo waliweza kumnyang'anya Rigathi Gachagua. Mutahi Kahiga, ladies and gentlemen, yule ni mtu wa mkono wa Riggy G, aliweza kutuma ujumbe mkali na kuweza kuwaambia Wakenya kwamba there is a split between William Ruto and Rigathi Gachagua and it's escalating. Inazidi kupanuka, ule utofauti unazidi kuongezeka. Akieleza kwamba serikali hii inazidi kumtesa Rigathi Gachagua. Gavana huyo wa Nyeri ambaye imeweza kuonekana siku za hivi karibuni akimtetea Riggy G anatueleza kwamba serikali hii licha kwamba Riggy G aliweza kuitafuta, ameanza kutengwa, ameanza kuonyeshwa baridi ama anaendelea kuonyeshwa baridi kama ile ambayo William Ruto alikuwa anaonyeshwa. Vile vile Bwana Mutahi Kahiga hakuweza kuficha, aliweza kumuuliza Aden Duale, yule ambaye anasimamia wanajeshi hapa nchini, mbona anamnyima Rigathi Gachagua, naibu wa rais wa taifa la Kenya, ndege? Huku akiwa anamuuliza, hiyo ndege ni ya mama yako? Ndege ni ya taifa la Kenya na ndege si ya mtu. Ndio nakuambia kwamba siasa katika taifa la Kenya zinazidi kuchemka. Vile vile Mutahi, yani for the first time, ladies and gentlemen, nimeweza kuona Mutahi Kahiga akisema kwamba huu mswada wa bajeti wa mwaka 2024-25, mswada ambao umeweza kubeba bajeti ya 3.9 trillion, unafaa kuangushwa. Kama sio kuangushwa, uweze kufanyiwa marekebisho, kwa sababu ukipita Wakenya ndio watakuja kuteseka, Wakenya ndio watatozwa ushuru wa magari. Anauliza hivi, kuna mtu mwenye aliweza kununua gari akuja kulipa ushuru kwa serikali?
Uliweza kununua gari lako kuja kulipa ushuru kwa serikali?
Tukwenda kuga na haha nĩngwenda gũcokera ciugo cia Rigathĩ wa Gachagua nĩgetha inyuothe mũigue na mũndũ ũyũ aigue na bũrũri ũyũ ũigue. Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ arauga nĩ arauma thirikari ya ĩrĩkũ. Angiuma atĩa thirikari na nĩwe thirikari? What are you telling us? There is no presidency without the president and the deputy president. The two are one and joint and co-joined at the hip. And they have to work together. And therefore, this agenda ambayo inapikwa ati Rigathi anajaribu kupeleka watu sijui wapi, hakuna kitu kama hicho. Ninasema nikiwa hapa, na kama kuna mtu ako na evidence atoe aseme. Rigathi Gachagua ako ndani ya hii serikali mpaka 2032. Nĩ maũndũ mahũthũ tũkoiga ũũ, inyuĩ mũrathomire ngathĩti mũrona ndege Rigathi agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Bomet, ndege yake na ĩhĩtĩtio ĩgatuĩka ndĩngĩoneka. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, ndege ĩyo nĩ ya nyina wa mũndũ? Githĩ ti ya thirikari ĩno ĩheanĩrwo gĩtĩ? Na nĩndĩraiguire Aden Duale akĩaria. Nataka kuuliza wewe Aden Duale, ndugu, ndege ni za mama, mtu asijaribu kuongea.
Ladies and gentlemen, na kuambia kwamba katika taifa la Kenya siasa zinazidi kuchemka. Ndani ya hii serikali huenda ikaweza kupasuka tu. Hata 2027 huenda ikaweza kupasuka wakaingia kwenye meza. Lakini ladies and gentlemen, in this video tunataka tuweze kuangalia mbona Mutahi Kahiga aliweza kutoa maneno makali kuelekea kwa serikali kwa niaba ya Rigathi Gachagua. Kabla tujaweza kuangalia hilo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde yako moja, mbili, tatu hivi, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Ukishafanya hivyo, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi, ladies and gentlemen. Kitu cha kwanza ambacho kiliweza kufanya Mutahi Kahiga akatuma ujumbe mkali ujumbe wa kulalamika kwa niaba ya Rigathi Gachagua. Number one, it's because of the issue of Rigathi Gachagua being denied a military chopper. Rigathi Gachagua baada ya kuweza kunyimwa ndege mara tatu, aliamua kununua ndege yake. Na sote tunaelewa kipindi ambapo mtu ameweza kununua ndege, si eti kwamba inakuja ndege ikiwa imeundwa mzima. Hapana, inakuja na some parts. Kama ni propeller inakuja kuunganishiwa hapa nchini, engine inakuja kuunganishiwa hapa nchini. So ndege ya Riggy G inazidi kukua assembled. Kwa hivyo kipindi ambapo alikuwa anaelekea upande wa Nakuru, akaamua kuabiri ndege ya kaha, yani ya chopper haya. Kipindi ambapo aliweza kuhaya, iliweza kupatwa na matatizo ya kihewa, ikamlazimu akaenda kutua upande wa Longonot, akakaa pale for 2 hours. Kutoka hapo ndio wakakuwa cleared kuelekea upande wa Nakuru. So kitu kile kiliweza kumkasirisha Mutahi Kahiga, kwa sababu even you uko na rafiki wako wa karibu, kipindi ambapo umepatwa na janga lazima uweze kumpigia, ni aje, poa, nimeweza kupatwa na tatizo kidogo hapa. I'm very sure Riggy G aliweza kupigia Mutahi Kahiga akamwambia kwamba tumeweza kulazimika kutua mahali fulani kutokana na hali ya anga, lakini ndege ya military ingeweza kusafiri kwa hiyo anga ambayo ilikuwa ni mbovu. So issue ya Riggy G kuendelea kunyimwa ndege ndio iliweza kumfanya Bwana Mutahi Kahiga kuweza kumuuliza hivi, Aden Duale na William Ruto, hizo ndege ni za mama yenu? Hizo ndege ni za Wakenya. Number 2, issue number 2 ambayo iliweza ama sababu number 2 ambayo iliweza kumfanya Mutahi Kahiga kupiga kelele kwa mara ya pili. Unajua, kwa mara ya kwanza tulionanga Mutahi Kahiga akipiga kelele kuelekea kwa William Ruto kile kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliamua kutoroka akaenda nyumbani kwake upande wa Mathira. Kipindi ambapo aliweza kusema kwamba haitawezekana, Hawataruhusu Rigathi Gachagua aweze kuteswa. Hii ni mara ya pili. So kitu cha pili ambacho kiliweza kumfanya Bwana Mutahi Kahiga kuweza kutuma onyo kali kuelekea kwa serikali, it's because of hii vita ambavyo Riggy G anazidi kupigwa upande wa Mlima Kenya kipindi ambapo anataka kuunite Mlima. Rais William Ruto, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Aden Duale, kuna huyu waziri Kithure Kindiki, Anne Waiguru wameweza kukuja pamoja na kuweza kukataa wito wa Riggy G kuweza kuunganisha Mlima Kenya. Sasa kipindi ambapo wameweza kukataa, kina Moses Kuria wamekataa hilo, hawataki Mlima Kenya uweze kuunganishwa. Kitu hichi kiliweza kufanya Mutahi Kahiga kuweza kusema hivi, Rigathi Gachagua is not uniting Mount Kenya against someone. He is uniting Mount Kenya for their own benefit. And that's why nimeweza kugundua Riggy G bwana ni mtu mwenye haogopi. Hata kipindi ambapo walikuwa upande wa Nakuru kwenye hafla ya Okorino wakiwa na William Samoei Arap Ruto, Rigathi Gachagua aliweza kusimama imara na akaweza kusema kwamba yeye wito wake wa kuweza kutaka Mlima Kenya uweze kuungana sio mabaya. Hata kanisa ya Okorino hiyo inaungana, Katoliki wanaungana ili waweze kukua kitu kimoja.
I've heard my brother Moses Kuria say, asking the Wakorino Church to be united. That is true, because they have unique issues to do with Wakorino. But the unity of the Wakorino does not mean they are uniting against the Catholic Church or against the PCEA Church. It's because they have unique challenges ya Wakorino. Alafu Wakorino wakuwe united, AIPCA wakuwe united, PCEA wakuwe united, then all the churches of Kenya come together as one solid church. But if we have a problem within one small area, another small area, it will not work. Kwa hivyo rais, sisi tunataka tuseme the unity we are calling for is the unity of Kenya, but we are doing it bottom up. I want to say, and it's on record, Your Excellency, you know, Governor Susan Kihika knows, the amount of time I spent here in this county, Pale Molo, trying to heal the wounds of what had happened before. In Njoro, trying to heal the wounds and bring people together. I'm a peacemaker and I'm a uniter of people. And that is work, Rais, ukinikubalia nitakusaidia kuunganisha Wakenya through the bottom-up approach. Tuanzie chini tukiunganisha sisi zote nyuma ya rais wetu. And that we shall continue to do. And there is no conflict. The unity we call for is not against anybody. It's unity of purpose. So that people have unique challenges and peculiar interests that are specific to
Sababu nambari 3, ladies and gentlemen, ambayo iliweza kumsukuma Mutahi Kahiga kupiga kelele kabisa kuelekea kwa serikali ni kwa sababu madharau ambayo Rigathi Gachagua anazidi kuonyeshwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kutoka kwa wabunge wa Kenya Kwanza ambao wanasema kwamba Rigathi Gachagua hakukuwa na usemi wowote ndani ya serikali kipindi cha kampeni. Kimani Ichung'wah aliweza kumwambia Riggy G hivi, sio wewe uliweza kuambia watu wa Mlima Kenya wapigie William Ruto kura, ni watu wa Mlima Kenya waliweza kupigia William Ruto kura kwa hiari yao. Kimani Ichung'wah alikuwa anayasema haya baada ya Riggy G kuweza kusema kwamba wa Mount Kenya waliweza kukuja pamoja wakampigia William Ruto kura kwa wingi. But Kimani Ichung'wah yeye anataka yale maneno ambayo Riggy G anasema eti kwamba ni yeye aliweza kumsaidia William Ruto akapata kura kutoka Mlima Kenya yakome. Na Mutahi Kahiga anamwambia hivi, waachane na hayo mambo ambayo nasema kwamba Riggy G hakukuwa na umuhimu wowote katika kura ambazo ziliweza kupita. Watu wanasema hivi, William Ruto asingaliweza kumchagua running mate kutoka upande wa Mlima Kenya, hangepata kura.
Mbona kipindi ambapo ameweza kupata kura, ameingia kwenye kiti cha urais, anawakusanya vijana kina Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Kithure Kindiki, wanamdharau Riggy G?
Mama, mtu asijaribu kuongea na kusema hiyo siasa, naona wanakoroga ati kuna jaribu kutoa mlima kwa Ruto, hatumtoi, lakini tunaambia, we are telling the president, tafadhali rais, vile ulikuja mlima mkakuja na vijana wetu, ndivyo tunataka tuendeleze. Wale ambao wanajaribu kudanganyana hapa ati rais alikuja peke yake, ithuĩ tukwenda kuga ũũ, walikuja na kijana yetu anaitwa Rigathi Gachagua. Gachagua aliwekwa jela sababu ya hii serikali na ataendelea. As many as of that opinion say aye. The ayes have it.
Sisi kama watu wa eneo hili la Mlima Kenya, William Ruto alitembea hapa akituomba kura, niokire ni atuhoire kura. Kwĩ mũndũ haha waheire William Ruto kura tondu nĩ werwo nĩ mũndũ? Si tulimpea kura zetu kwa hiari? So tukikwambia usituambie ati watu wa Mlima Kenya walipea William Ruto kura sababu yako, that is an outright lie and a falsehood, and I cannot associate myself with falsehoods and lies. The people of the Mount Kenya region voted for William Ruto because they understood him, they had gotten to know him, they knew he was a leader who was to lead Kenya in a better way. We never voted for William Ruto because one leader told us to vote for William Ruto.
Sababu nambari 4 na ya mwisho ambayo iliweza kumfanya Mutahi Kahiga kupiga kelele, it's because of this punitive finance bill 2024. Inaonekana kwamba Mutahi Kahiga ameweza kuona kwamba watu wa Mlima Kenya last round walilia, waliteseka, wengine wakifunga biashara, wengine wakiwa wanatozwa taxes, wengine wakiwa wanafutwa kazi. Kwa hivyo ameweza kuwaomba wana Mlima Kenya wabunge, kipindi ambapo watakuwa kupitisha ile bajeti, waangalie wasije wakakimbilia wakapitisha bajeti ambayo itakuja kumtesa Mkenya. Ladies and gentlemen, what is your take over this escalating drama in Kenya Kwanza? Je, hii ni strategy ya kuweza kuwa convince wa Kenya wasiongee maneno ya finance bill ama ni kukosana wanazidi kukosana? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi.